Shabana eh? Shabana. Hiyo sio AI. Hao ni wachezaji wa Shabana. Ukiona Diallo, Aziz, Kate, Kante, Mazembe, Dizo, oh, na Ngwae yupo. We must win. Acha niwape correct score. 2-0 for Shabana FC.
2-0.
Tupatane full time.
With the good tidings and the kindness of a man who owned a shop in Kisii town that was titled Shabana Hardware. Here comes Gor Mahia now onto the right side with Duang turning and putting it in the net. It's Jackson Duang. Well, just two men who decided to be very comfortable on the ball and took it so easily among themselves, getting the better of one defender, putting it on the feet of Duang, who moves back past another defender and then puts it where the goalkeeper cannot reach it. Oh, Duang had a reason to celebrate here. He scored against AP Bomet as well, if you remember. And yes, they could have practiced this for a long time. It's not the happiest of the moments when you've got the swag of the Shabana side. But if you're celebrating this, it came from way in the midfield. Sharif Musa pushing it forward, and then the control against three defenders, taking on the second one, putting it at the feet of Duang, who then stops it, moves in, and places it on the left foot. Classic delivery and a classic finish as well on the left boot for Jackson Duang and for Gor Mahia. The scoreline Stadium changes. Gor Mahia 1, Shabana 0. In the 22nd minute of the match, and they make a mistake here, and Shabana have equalized. A blunder between the defenders and the goalkeeper changes the scoreline again. 22nd minute and 23rd minute. And talk about matching each other, including goal for goal. The celebration of the Gor Mahia side had not even died down yet. And Shabana equalized from the blunder of the defense. A quick ball from the side, and then it bounces right in the middle there. And the defenders then realizing it, try to come out to take it. That's a very quick header from Wycliffe Omondi, who realizes that mistake there, glances towards goal and puts it in the net. What a game at the Nyayo National Stadium. Talk about predatory instincts here. That defense. Everybody has come back in to defend for the Shabana side. And some very tough man marking. I like to call it police marking. A nice lob here. It's in the net by the captain of the side. Alfred Onyango gets onto the ball that has been brought in by Jackson Duang. And evades all the defenders to put the ball into the net. And gets the stadium into an eruption of ecstasy. The boy from Makongeni, talent at the Green Commandos in Kakamega, moves forward, touches the ball, just making sure that it got enough deflection away from everybody else and into the net. It's a that he employs on it.
That eruption has been simmering.
Coach, what a game. What would you say about it?
Well, I think our boys have processed a lot of things very well. We are very confident how they play tactically, very, very smart. They are getting better and better and better. And when an opponent comes with any style of play, anything, we are able to manage it. That is very, very good of a good team.
But today we saw a couple of players also fumbling. Alfred Onyango looked tired. What is going on?
Of course, you don't expect the opponent to just take it easy on us. They were coming at us. But what is important, we cope very, very well, very, very well with any pressure that comes from the opponent. They've done very well, and we are very, very pleased with how they've played today's match and won it.
Mbona unaona haya hatari mzee, inakuwaje sasa bana?
Logo tunachinja, tunaua.
Tutarajie nini katika uwanja huu?
Leo tumekuja hapa game. First thing, game ikuwa ya amani.
Yes.
Alafu second thing, Gor inabidi iende home. Points 3 tu kwa bag. 3 points in the bag.
3 points. Nini Shabana wamemtimua kocha na sasa ni zamu ya Ongwae kushikilia japo kwa muda. Unazungumziaje?
Mie iko ni bamba. Juu jamaa kocha alitoa kutu bottom 14. Sasa tuko top 3, si ndio? Angeacha tu amalize hii season. Ni tuone next season kama wanaweza mchange, but haijanifurahisha kwangu.
Mapungufu yako kwa timu ulikuwa unaona iko wapi?
Hapo kwa defense wanalala na goalkeeper sijui ni nini nayo, na pia hapo finishing. Namba 9 huyu wetu ako fiti.
Na labda nasikia kuna kocha labda mzungu ataletwa. Mnataka mzungu ama mnataka mzawa?
Wazungu bana, hakuna kazi hapo. Leta Muafrika. Leta Muafrika. Mzungu hakuna kazi.
Okay, kubwa zaidi pia tunaangalia Kenya, tunasikia haijatoa pesa kwa faida ya AFCON. Umesikia hizo taarifa na unazungumziaje?
Nimezisikia sikia. Lakini hiyo si poa, wanafaa watoe pesa. Stadium kama hii ingekuwa hadi imewekwa hizi shades, mvua, unaona venye mvua inanyesha nyesha. Sasa kama fans ndio tunaumia. Unaona AFCON inakaribia. So lazima government ifanye kitu. Rezo afanye kitu.
Morocco kupewa taji na Senegal kunyimwa ama kupokwa ubingwa. Niliona kwenye social media ukizungumza sana, mtazamo wako ulikuwa ni upi haswa?
Hapo sikubambika. Senegal win game fiti. Wana deserve that cup. So hakuna mimi siko na Morocco. Morocco kama walishindwa walishindwa. Kikombe tu wape Senegal. Even though wamewanyang'anya, haijabamba, haijatubamba kama black people.
Haya, kwa kumalizia sasa, ligi ya Kenya unaizungumziaje sasa kwa ujumla, ligi ya SportPesa hii?
Ligi ya Kenya iko fiti, entertainment, but sasa hawa say inabidi tuwapige ndio tupunguze hiyo gap. Unajua wako juu mbaya. Wanatoroka. Nikaa sanali. Nikaa sana.
We ni Arsenal eh?
Mimi ni msee wa Chelsea bana.
Oh, Chelsea.
Sasa niwezi beba ligi.
Naona hata mrembo wako hapa ni Chelsea.
Ni Chelsea damu.
Chelsea damu eh? Mbona Chelsea? Eh? Ameona haya. Sawa sawa, asante sana, kila la heri mzee.
Sawa.
Okay, shukrani za dhati. Sasa wachezaji na mashabiki katika uwanja huu.
Ball. Nataka tudinye hawa watu leo. Leo lazima Gor Mahia tuwadinye, lazima.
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 Muhimu sana. Feeling ikoje? Naona unarukaruka kweli kweli.
Yeah,
Feeling ikoje hapa hivi ya ball?
Mulika sawa, Shabana Torebobe. Lazima to win.
Lazima.
Yeah, it is a must.
Safi sana. Naona unasikia raha sana bana. Unazungumziaje raha ya kuja uwanjani kuona mpira? Unasikiaje raha ya kuja uwanjani kuona mpira? Inakuwaje?
Imeshakuwa poa. Naona Shabana tunachapa Gor Mahia. Tunangojea ushindi sasa.
Raha sana kwa uwanjani mzee. Hii vibe yote hii, unasikiaje kuwa uwanjani kuona game?
Maombi yangu ni kwamba Shabana ishinde kisha ndio Kogallo atulie.
Na bado kuna uwezekano wa kubeba ligi by the way.
Huenda tukabeba wakicheza mpira mzuri, bila shaka tutabeba. Lakini la muhimu ni kushinda, tutulize hawa jamaa wa Kogallo.
Wamezidi.
Wamezidi.
Sawa sawa.
Umepata maoni?
Maoni bado sijapata.
Bado hujapata maoni?
Sijapata maoni.
Ah, hatari sana.
Lakini tunashinda hii game na ligi ni yetu. Gor Mahia leo lazima tuwapige. Tore Bobe.
Tore Bobe.
Kabisa.
Lazima muwashinde.
Gor Mahia lazima tuwapige leo.
Ngapi sasa? Maana ni 1-1.
3-1.
Ndugu, naona unasikia Hiyo bao imesawazishwa hapo, unaizungumziaje?
Game ni mbaya. Okay, mimi nasema hivi. Nacheki hiyo game. Hiyo game. Shabana inashinda. Umeelewa?
Hadi siwezi
Sisi kama Shabana tunajua tutashinda, sawa? Sisi ni Sifuna.
Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Sifunete.
Na tunashinda.